Hali ya atiati imeendelea kushuhudiwa kwenye vyama vya kisiasa huku vinara wa mirengo miwili mikuu wakionekana kuwashawishi wafuasi wao kuunga mkono mapendekezo ya Rais Uhuru kuhusu ushuru. Wabunge wa mrengo wa NASA wakionekana kuridhia msimamo wa Raila Odinga na wale wa Jubilee wakitii agizo la rais. Hata hivyo, kama Faiza Maganga anavyotuarifu, kivumbi kinatarajiwa kutifuka bungeni Alhamisi wakati waraka wa rais utakapojadiliwa.
Mkutano wa wabunge wa mrengo wa Jubilee ukiongozwa na rais na naibu wake ulifanyika katika Ikulu ambapo wabunge wapatao 100 walihudhuria. Kuwepo kwa viti vingi vilivyokuwa wazi kukiashiria kuwa baadhi ya wabunge wa mrengo huo wana maoni tofauti na rais.
Sikuhudhuria hiyo mkutano ya leo wa State House kwa sababu sikutaka niende niambiwe vile mimi najua watu wa Kenya wanaumia, watu wetu wanaumia.
Bunge halijachaguliwa na executive, halijachaguliwa na rais, na kwa hivyo ikifika kwa masuala ya kuangalia interest za rais na za Wakenya, lazima tuangalie Wakenya.
Hali kama hiyo ikishuhudiwa katika jumba la Chungwa ambapo wabunge wa upinzani walikutana, kiongozi wa ODM Raila Odinga akiongoza mkutano huo. Ni wachache tu waliofika hapa, na kabla ya mkutano walikuwa wakishabikia kuondoa kabisa ushuru huo, lakini kauli hiyo ikibadilika walipotoka nje.
NASA offers its conditional support for the initiative to cut VAT from the initial 16% to 8%.
Kisa na maana,
We have also realized that the president is at some predicament. Why? Because we are discussing revenue raising measures late in the day when already the budget is approved.
Masharti ya NASA yakiwa ni pamoja na kukomesha ubadhirifu wa pesa serikalini.
We don't want to hear of people traveling first class on public funds because of medical conditions.
Pia wanataka kujumuishwa kwa mashirika ya serikali ili kupunguza matumizi ya fedha za umma, kusitisha baadhi ya miradi, kusitisha mikopo na kuongeza kasi ya kupambana na ufisadi.
The current situation, where virtually every cabinet secretary and senior officers of the state travels in fuel guzzlers, complete with chest cars and lead cars, is not sustainable and is not in tune with the economic situation the country is in.
Upungufu wa ushuru unaokusanywa na KRA pamoja na utepetevu wa halmashauri ya kukadiria ubora wa bidhaa vikilaumiwa kwa pengo lililopo. Lakini kivumbi kinaonekana kunukia Alhamis ambapo waraka wa rais utajadiliwa.
Who will be for the Kenyans and who will be not for the Kenyans.
That these people should intimidate us when we know where to vote and where we know where the country is going, where we know our people.
Wabunge 233 wanahitajika ili kuweza kuupinga waraka wa rais bungeni, la sivyo utaidhinishwa ulivyo. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.